Zangu, mtakumbuka kwamba wakati wa hotuba yangu ya mwisho wa mwaka 2023 mwaka jana, nilikumbusha tahadhari iliyokuwa imetolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa kwamba kuna hatari ya mvua za El Nino. Mvua hizi zinazochagizwa na El Nino zinaendelea. Hata jana Mamlaka ya Hali ya Hewa imetoa tahadhari nyingine ya mvua kubwa katika mikoa 14 ikiwemo maeneo ya visiwani, pwani na kusini mwa nchi yetu.
Mazoea yametufikisha mahala pabaya. Serikali wakati wanatutangazia haya na mvua ilikuwa inaendelea kunyesha, kwa kuona tumezidiwa, serikali ikaleta vikosi vya jeshi la uokoaji na jeshi la wananchi kwa ajili ya kuja kutusaidia kuhamisha wananchi wetu waliokuwa kwenye mazingira magumu.
Tushirikiane na wananchi kuhakikisha tunapunguza athari za mafuriko.
Tunakula vizuri, tunaishi vizuri, tumepokelewa vizuri, maana nilikutwa ndani ya maji na askofu wetu mkuu wa jimbo wa Kristo.
Nitoe pole kwa wote waliokumbwa na athari za mafuriko.